Tuelekee kaunti namba 37 ambapo mgawanyiko umeibuka katika chama cha ODM kaunti ya Kakamega kati ya Gavana Fernandes Barasa na baadhi ya wabunge waliochaguliwa kupitia chama hicho. Hii ni baada ya viongozi hao kutofautiana jinsi ya kuendesha uchaguzi huo ambao ulikumbwa na utata na kisha gavana huyo kujitangaza kama mshindi. Wakizungumza na wanahabari, wabunge hao wakiongozwa na aliyekuwa akiwania kiti hicho Nabii Nabwera wanadai kuwa Gavana Barasa ambaye amekuwa mwenyekiti wa chama hicho aliogopa kushiriki uchaguzi huo kupitia njia ya siri baada ya kujitangaza kuwa yeye ndiye aliyechaguliwa bila kupingwa.
Vuguvugu inaitwa G7.
Wosi Mbalusi, wangapi wanapenda kiongozi wetu mheshimiwa?
Kuambia ODM Chungwa House ya kwamba Kakamega iko imara kwa chama cha ODM. Na yule ambaye ako na ufunguo hapa si mwingine ni Fernandes.
Coordinating chair Simbauni Ndombi akakuja akasema sasa, akaita polisi akasema sasa hakuna amani, hawa hawataki kupiga kura, nimeahirisha kura mpaka vile itatangazwa tena na afisi kuu.
Yes.
Na aliposema hivyo, yeye akaanza kutoka, sisi tukatoka.
Akaogopa uchaguzi, vile tulitaka secret ballot akakataa. Na alikataa kwa maana ukiangalia wale wenye amechagua kama delegates, amechukua wafanyikazi wake wa kazi. Kama ukienda na Baholo unapata chairman wa ODM anafanya kazi kwa ofisi. Ukienda kwa pia other constituencies. Sasa ukienda hata Mumias East, chairman ni mfanyakazi wake. Itakuwaje wale wapige kura ya haki?
Mtazamaji, tunarejea tena studioni tupate nafasi ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi.